Kuliundwa tume ya pamoja ya Zanzibar na ya Tanganyika kufanya kazi ya kuunganisha vyama. Wakaunganisha na wakaunda katiba ya Chama cha Mapinduzi, kikazaliwa Chama cha Mapinduzi na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ile ile tume iliyofanya kazi ile ya kuunda katiba ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuunganisha Afro na Shirazi Party na TANU, ile ile baada ya kukamilisha kazi ile, sasa na nyinyi jibadilisheni, tutimize matakwa yale ya mkataba wa muungano, kwa sababu nyinyi mmetoka huku nusu na huku nusu. Kwa hivyo nyinyi mmefanya kazi nzuri ya kuunganisha chama, kimekuwa kimoja na katiba tunayo. Sasa fanyeni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mwaka ule ule 77 ilipozaliwa Chama cha Mapinduzi, baadaye ikaundwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wale kwa vile walitoka pande zote mbili, na pale akaambiwa wanafanya shughuli ile kwa kutumia kifungu kile cha mkataba wa muungano. Kwa hivyo hilo hasa ndio chimbuko la kuja kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ambayo ipo hadi leo na ambayo imeshafanyiwa marekebisho mara 14, na marekebisho ya mwisho nadhani ni 2005 nadhani, lakini kwa ufupi ni katiba ambayo hivi sasa ndio inayotumika kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hilo hasa ndio chimbuko la kuja kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 ambayo ipo hadi leo na ambayo imeshafanyiwa marekebisho mara 14, na marekebisho ya mwisho nadhani ni 2005 nadhani, lakini kwa ufupi ni katiba ambayo hivi sasa ndio inayotumika kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.